Nimekuwa nikipata maswali mengi sana kuhusiana, je, mama mjamzito anaweza kula chips mayai na madhara gani ambayo mama mjamzito anaweza kupata endapo atatumia au kula chips mayai katika kipindi chake cha ujauzito. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Mama mjamzito anaweza kutumia chips mayai kama kawaida au kama mama mwingine ambaye si mjamzito. Kuna video moja nilizungumzia kuhusiana na ulaji wa mayai ambao unatoka kula kwa tahadhari na hususan mayai ambayo hayajaiva vizuri. Na tunasema kwamba mayai ambayo hayajaiva vizuri yanaweza kuwa na bakteria ambao wanaweza kaleta madhara kwenye afya ya mama mjamzito, tukihusisha mjamzito mwenyewe lakini pia na mtoto aliyoko tumboni. Hivyo basi mama mjamzito anaweza kula mayai ikiwa ni mayai ya kuchemsha au mayai ya kukanga. Huyu mama mjamzito anaweza kula bila kupata changamoto yoyote ile. Vile vile mama mjamzito anaweza kutumia chips mayai kama kawaida bila kupata madhara yoyote. Cha kuzingatia tu ni kuhakikisha kwamba chips yako iwe imeiva vizuri, hususan lile yai liwe limehakikishwa kwamba limeiva vizuri, kwa sababu mayai huwa yanaweza kuwa na bakteria ambao wanaweza kuleta changamoto kwa mama mjamzito. Kuna video ambayo nilizungumzia kama nilivyosema mara kwanza, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo kuhusiana na madhara, lakini pia namna gani uweze kupika mayai katika kipindi chako cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali na wengine wamekuwa na wasiwasi, wengi wamekuwa wakipewa taarifa ambazo ndivyo sivyo. Inategemeana, wakati mwingine inawezekana labda mume wako hapendi kukununulia chips mayai, labda kwa mazingira mliopo ni gharama, ndio maana wanasema kwamba kuna madhara, lakini si kweli. Hakuna madhara ya mama mjamzito kuweza kutumia chips mayai. Kwa mama mjamzito anaweza akatumia chips mayai, hakikisha kwamba chips hizo hususan mayai yenyewe yawe yameiva vizuri. Lakini pia mama mjamzito anaweza akatumia chips kuku, lakini pia mama mjamzito anaweza akatumia chips samaki katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini kuhusiana na samaki ni vyema kuhakikisha kwamba anatumia samaki ambazo ni za kawaida. Tunajua kwamba mazingira mengi hapa Tanzania mtu anaweza kala samaki kwa mfano kama sato, anaweza kala kambale, anaweza kala perege, anaweza katumia mpaka sangara unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Japokuwa kuna baadhi ya samaki kwa mfano kama samaki ambao wanapatikana sehemu za chini au kwenye vina virefu huwa wanakuwa na kiasi kingi cha mercury ambayo huwa inakuwa na madhara makubwa sana kwa mama mjamzito. Kuna wale ambao wanapenda kutumia supu ya pweza au samaki wale aina ya pweza na samaki wengine ambao wanakaa kwenye bahari kwenye vina virefu sana vya maji. Hawa wanaweza kuwa na baadhi ya kemikali kubwa ambayo ni mercury inaweza kuleta madhara makubwa sana kwa mama mjamzito. Lakini hawa samaki wa kawaida ambao wanafugwa kwenye mabwawa ya kawaida kwa mfano kama sato, perege, lakini pia sangara unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito bila kupata madhara yoyote yale. Na tunajua kwamba matumizi ya mayai yana faida kubwa sana kwa mama mjamzito. Yanakuongezea protini ambayo itasababisha mtoto wako kuweza kuongezeka, lakini pia kukua vizuri na kujenga mwili wako, pia kujenga mwili wa mtoto wako. Lakini pia matumizi ya samaki yanaweza kukuongezea mafuta ambayo ni mazuri, ambayo tunasema kwamba ni non-saturated fat acid, ambayo ni ya muhimu sana hususan katika ukuaji wa ubongo wa mwanao, lakini pia na afya yako wewe mama mjamzito. Kwa hiyo mama mjamzito unaweza kutumia chips mayai, unaweza kutumia chips samaki, unaweza kutumia chips nyama, inategemea, inaweza kuwa nyama ya ng'ombe, wengine wanatumia kitimoto kiwe kimeiva vizuri, hakuna madhara yote. Lakini pia wengine wanatumia nyama ya mbuzi, wanatumia nyama ya kuku na vitu kama hivyo. Lakini pia mama mjamzito anaweza kutumia nyama. Tunajua kwamba matumizi ya nyama nyekundu, kama hauna shida yoyote, kwa mfano kama pressure ya muda mrefu, unaweza kutumia nyama ya nyekundu, ni nzuri sana kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Tulisema kwamba nyama nyekundu ni chanzo kimojawapo cha madini chuma, kwa sababu tunasema kwamba madini chuma ambayo yanatokana na wanyama au nyama, kwa mfano maini au nyama nyekundu, huwa yanaitwa ni heme iron, ambayo yenyewe yana uwezekano mkubwa sana kuweza kuongeza madini chuma kwenye afya ya mwanadamu, hususan mama mjamzito, na kuweza kumpunguzia zile adha za kuwa na upungufu wa damu au tunasema kwamba kitaalamu anemia in pregnancy. Sasa kuna baadhi ya kina mama wajawazito, wengi wao wanaweza kawa hawana uwezo wa kuweza kununua nyama katika kipindi cha ujauzito. Wao wanaweza kutumia vyanzo mbadala ambavyo tunaweza tukazungumzia, kwa mfano vile vyanzo ambavyo vinatokana na mimea. Kwa mfano hapa tunazungumzia kuna spinach, kuna tembele, kuna mchicha, kuna vyakula vingine ambavyo vinaweza kuongeza madini chuma ambavyo sasa hivi sio nyama wala sio mazao kutoka kwenye wanyama, ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kuongeza madini chuma. Hapa nazungumzia pia beetroot, lakini pia kuna rosella na vyanzo vingine vingi ambavyo ni mimea ikiwemo mboga za majani zote ambazo unaweza kuzitumia, lakini bila kusahau matunda ambayo yana vitamini C, kwa sababu madini chuma ambayo yanatokana na mimea tunaita ni non-heme iron. Sasa madini chuma haya yanapofika kwenye utumbo, mara nyingi huwa yanahitaji vitu ambavyo vinahamasisha ufyonzwaji wake kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu. Sasa ufyonzaji Huwa unahamasishwa na matumizi makubwa ya vitamini C. Lakini vile vile vitamini C huwa inapatikana kwenye matunda, kwa mfano kama machungwa, kuna limau, inapatikana kwenye zabibu, lakini pia inapatikana kwenye matunda kwa mfano kama nanasi na matunda mengine mengi ambayo vitamini C hii huwa inatumika kuhamasisha ufyonzaji wa madini chuma kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu, na madini chuma anayozungumzia yanatokana na mimea kama beetroot, mboga za majani, lakini pia rosella na kadhalika. Vile vile tunajua kwamba mama mjamzito ni muhimu sana kuweza kuepuka baadhi ya vyanzo vya chakula ambavyo huwa vinakuwa na vina kemikali ambazo zinaitwa tannins. Kemikali hizi huwa zinazuia ufyonzaji wa madini chuma, hususan yale yanayotokana na mimea au tunaita non-heme iron. Kwa hiyo vyanzo ambavyo vinaongeza tannin mwilini ni kwa mfano kama matumizi ya chai, matumizi ya kahawa na baadhi ya juisi za matunda. Hapa nazungumzia juisi za matunda baadhi, kwa mfano kama baadhi ya matunda ambayo kwa mfano kama apple ambayo mtu anaweza akala ile tunda lakini pia na ngozi ya nje ambayo kunakuwa na tannin. Sasa matokeo yake ni kwamba inaweza ikaleta changamoto katika ufyonzwaji wa madini chuma. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba chips unaweza kula, lakini pia unaweza kula chips za aina yoyote ile, ziwe chips kavu, ziwe chips mayai, iwe chips nyama, chips kuku, unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito bila shida yoyote ile, kadiri ya uwezo wako unaoweza kutumia. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unatumia vyakula hivi kwa kiwango ambacho unasema kwamba cha wastani. Usitumie kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unapotumia chipsi kwa kiwango kikubwa, wakati mwingine kama umefuruliza huwezi kuongeza baadhi ya madini mwilini. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unachanganya na baadhi ya mboga, lakini vile vile matunda ambayo utakula yatakuongezea vitamini mwilini mwako. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, je, mama mjamzito akitumia juisi ya limao au maji ya limao au tunasema kwamba chai imechanganywa labda na limao, ina faida gani mwilini mwa mama mjamzito? Unaweza kwa click suggestion hapo ukajifunza kuhusiana juisi ya limao au maji ya limao au tunasema kwamba chai imechanganywa labda na limao, ina faida gani mwilini mwa mama mjamzito na wakati gani ambao unaweza kutumia. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.